Mtazamaji, karibu Manyuz TV, karibu katika Sports Update siku ya leo. Young African Sports Club imetoa taarifa ya kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji Mohamed Damaro Camara, namba 6, miaka 23, akitokea Singida Black Stars kwa mkopo, ambapo inaelezwa atatumikia mkataba wake huo mpaka mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC 2026. Mkataba pia una kipengele cha kumnunua moja kwa moja endapo Young African Sports Club wananchi hawa watalizika na kiwango chake na kumbakiza Jangwani moja kwa moja. Mchezaji Mohamed Damaro Camara ambaye siku ya leo amefanyiwa utambulisho wake, mashabiki pia kufurahia uwepo wake katika timu ya Young African Sports Club, ni mzaliwa wa nchini Guinea na mwenye uraia wa nchi ya Tanzania. Anakuwa ni mchezaji wa pili kukaribishwa Jangwani na kuvalia uzi wa mwananchi. Baada ya hapo juzi juzi tu wananchi Young Africans kupokea saini ya mchezaji Emmanuel Samuel Mwanengo mwenye miaka 22 akitokea klabu ya TRA United ya mkoani Tabora. Young African Sports Club imekuwa ni klabu ya kwanza kushusha vyuma kwa mfululizo kwa vilabu vyetu hivi vikubwa vitatu nchini Tanzania, Young African Sports Club, Simba Sports Club, Azam Sports Club. Tunasubiria Simba Sports Club kujibu mapigo, alikadhalika Azam Sports Club, matajiri hawa wa jiji la Dar es Salaam. Bado mpaka sasa hatujaona thanks yoyote kutoka Jangwani kwa wachezaji waliomaliza kikosi cha mwaka 2025, huku tetesi za hapa na pale zikiendelea, hususan kuwahusisha baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wakionekana kujituma vyema katika majukumu yao ya kuitumikia klabu katika michezo mbalimbali ya NBC pamoja na michezo ya kimataifa. Nani na nani anafuata kudondoka Jangwani ndilo swali ambalo mimi na wewe tumebaki kujiuliza. Ili kuwa wa kwanza kufahamu, basi usiache kusubscribe katika chaneli hii ya Manyuz TV kila wakati uendelee kupata updates pamoja na sports info. Usiache kucomment, usiache kushare, kulike, kisha tulia uendelee kupata updates.